Ya Mungu. Unaweza ukawa unafanya kazi ya Mungu, lakini sio kazi aliyokupa. Utumishi na kuwa mtendaji, maana yake unafanya kile Mungu alichokuelekeza kufanya. Atakapokuwa anakutizama, anaangalia matunda yake katika hayo maeneo aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini nilichotaka uone hapa kwamba kwenye lile lango kuna vitu vingi sana viliachiliwa, na kimoja wapo ni kuamsha kitu cha utendaji wa kufanya maelekezo Mungu anayotaka yafanyike katika maeneo tofauti tofauti, na kuangalia tafsiri ya utumishi Mungu anavyoitazama. Ni zaidi ya watu wengi wanavyoiangalia. Ukisikia mtumishi au ni mhubiri au ni mwombaji au ni mwinjilisti au anafanya kazi fulani fulani ya Mungu, lakini yeye mwenyewe kama labda yuko anafanya biashara tu, hajioni kama ni mtumishi, au yuko nyumbani hajioni kama ni mtumishi, au anafanya kitu chochote kile anachofanya kwenye maofisi au kwenye kampuni, hajioni kama mtumishi. Ukiwa na tafsiri ya namna hiyo, inamaanisha tafsiri yako haijapanuka. Tafsiri yako haijapanuka. Kila kilichoumbwa na Mungu, kasome Biblia yako, ni kitumishi cha Mungu, mpaka shetani. Kasome Biblia yako. Kwenye vikao vya kupangiwa kazi, saa nyingine shetani anaenda sema ni mtume nani? Unaona shetani anasema nitume mimi. Unasema shetani anaweza kuwa mtumishi wa Mungu kabisa. Hakuna mtu atakayekwenda mbinguni kwa sababu anamtumikia Mungu. Kwa hiyo kisikusumbue sana hapo. Hakuna atakayekwenda mbinguni. Punda aliongea, sijui kama amefika mbinguni, lakini aliongea na Mungu akamtumia. Ili kwamba amemtumia haina maana anaenda mbinguni. Mungu anaweza akatumia maji, anaweza akatumia miti, anaweza akatumia chochote alichokiumba kujifunua na kujieleza. Kwa nini? Kwa sababu kila alichokiumba kimeumbwa kwa neno, na kama kimeumbwa kwa neno, sauti yake iko ndani. Anaweza akakitumia saa yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaposoma habari hii ya Israeli, inakuongezea kipengele kingine. Walipokuwa wanaitwa, hawakuitwa tu mmoja moja na familia moja moja na kabila moja moja, waliitwa pia kitaifa. Kwa hiyo kulikuwa na utumishi wa kitaifa ambayo katika mazingira tulionayo sasa, pia Mungu anapoamsha utumishi ndani ya watu, kutaka kumsikia Mungu anataka ufanye nini unapokuwa ofisini, unapokuwa mahali popote pale, kutafuta ndani yako Mungu anataka kitu gani, anataka ufanye kitu gani ndani yako. Haya masuala yatakuwa yanaongezeka, yanaongezeka, kama vile ambavyo taifa lilipewa kazi ya kusimama, ndivyo hivyo hivyo kusoma kwenye Biblia, katika nyakati za mwisho watu watakuwa wanatambulikana kitaifa na utumishi wao kitaifa. Mataifa yana kazi zao yamepewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nilikueleza hiyo ili uweze kujua kwamba katika